Tarehe 3 Mei 2014, Diamond Platnumz aliweka rekodi mpya kwenye tuzo za muziki Tanzania kwa kushinda tuzo saba, ikiwa ni pamoja na mwandishi bora wa kiume, msanii bora wa kiume, mwandishi wa maneno bora na msanii bora wa kiume wa mwaka. Rekodi ya awali iliwekwa zaidi ya asilimia 20, ikiwa ni msanii wa kwanza ambaye alitembea umbali sana wa tuzo tano katika tuzo za muziki wa Kitanzania. Kwa kufikia mafanikio zaidi, Nasibu Abdul Juma aliweka rekodi ya kushinda tuzo tatu katika tuzo za muziki wa Kitanzania. WhatsApp TV Afrika, video za tuzo za muziki ambazo Diamond Platnumz amewahi kushinda akiwa ni mwaka 2016 mwaka mteule, na kazi za tuzo ambazo Diamond aliwahi kufanikiwa 2016, video ilikuwa inajulikana Kidogodogo, video ya Afrika ya mwaka ambayo alishinda 2016 hiyo video bora ya Afrika ya Kombo alishinda video 2016 pia utendaji bora wa Afrika alichaguliwa. Video tena nyingine ni 2016 hiyo hiyo video bora ya kiume ya Afrika alishinda, na 2016 hiyo hiyo kidogo video bora ya Afrika Mashariki alichaguliwa. Diamond ametoa albamu rasmi tarehe 14 Machi 2014, japo mnamo mwaka 2012 ilitoka albamu isiyo rasmi ya ile nyimbo inaitwa Nitarejea. Albamu hiyo haikuwa rasmi. Anasema A Boy from Tandale ndio ilikuwa albamu ambayo aliachia vizuri mwaka ule 2018.